Napenda kusema sifa nilizowapa sasa hivi kwamba mmejitahidi kufanya kazi, hayo kwa kiwango kikubwa yamepungua sana. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Tulikuwa tunashuhudia mistari mikubwa sana kwenye ofisi zetu hapa, ofisi ya mkuu wa mkoa na ya kwangu. Watu wamefoleni kuja kwenye kero mbalimbali. Wale watu wa ofisi ya mkuu wa mkoa wako hapa. Hebu niambieni sasa hivi hali ikoje kidogo?
Kwa kweli hali imekuwa nzuri, wamepungua.
Kwa kweli, na hii ni nyie wenyewe. Maana yake mmeamua kufanya kazi kwa bidii. Kama ni document inatakiwa ya kero fulani, tunaipata kwa wakati. Lakini tukiitana na nyie, kingine ambacho kimenipa faraja kufanya kazi na nyie ni pale tunapowataka mtoe maelezo fulani au mtoe utaalamu fulani, kwa kweli mnajitahidi kutoa ushauri wa kitaalamu. Hii nalishukuru sana, nitaomba muendelee nalo. Ndugu zangu, tunaongea leo tukiwa katika kipindi tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tuna siku 4 kufanya uchaguzi. Lakini ilifikia kipindi kabla ya uchaguzi kufikia huko, ilifikia kipindi cha utiaji nia. Nawapongeza wale wote ambao mlikwenda kuonyesha nia. Bana, unajua penye nia pana njia. Umetia nia, endelee kutia nia. Huenda miaka ijayo tukawa na mtu ametoka RS kama waziri. Hivi hajawahi kutokea? Ishatokea. Basi inshallah wenzetu wanasema tusikate tamaa. Lakini nasema sisi yeyote ile atoke hapa asitoke hapa, mradi ni kiongozi atachaguliwa kwa utaratibu uliopo, yule atakuwa ni kiongozi wetu. Nifungue kwa kuwatakia na kuwaombeni kila mmoja wenu awe tayari kwenda kupiga kura. Kila mmoja wenu kwa kipindi hiki azingatie sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali ambayo tunapewa ya kipindi hiki cha uchaguzi. Lakini kikubwa, hakikisha kura yako haipotei.
Leo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro tulikuwa na kikao cha pamoja watumishi pamoja na katibu tawala wa mkoa ambaye ni mwajiri wetu, na kimsingi tumejifunza mambo mengi sana, ila kikubwa sana kanuni 8 za utumishi bora wa umma, na ningependa kuzungumzia kanuni mojawapo kwenye zile 8, kanuni ya 5 ambayo inasema inamtaka mwajiliwa kufanya kazi kwa uadilifu. Tunapozungumzia kufanya kazi kwa uadilifu, tunasisitizwa watumishi wa umma kufanya kazi kwa uadilifu bila kuonyesha ile hali ya kutaka kuomba chochote kitu kutoka kwa wateja wetu wa nje wanaokuja kupata huduma kutoka kwetu. Na hii haimgusi moja kwa moja tu mwajiliwa peke yake, kumbe hata wale wateja wetu kutoka nje wanasisitizwa na wao kuto kutengeneza mazingira kwa mtoa huduma ambaye ni mwajiliwa, namna ambavyo anaweza akamwahidi chochote ili aweze kumfanyia kazi yake. Kwa hiyo hii swala la uadilifu liko kwenye sehemu zote mbili, kati ya mtoa huduma na anayepata huduma kutoka nje. Kwa hiyo tusionyeshe ile hali ya kumuinfluence mteja kumfanyia kazi kwa kutaka kupokea zawadi zawadi, kwa sababu tunaamini baadaye hizi zawadi zinakuwa kama ni mojawapo ya aina ya rushwa.
Tunaishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa siku ya leo kwa kutuletea semina ya watumishi wote iliyotujenga kwenye nyanja mbalimbali za kufahamu kanuni na taratibu za utumishi. Hakika kanuni hizi zitaenda kutujenga na kutupa mwelekeo chanya katika utendaji wetu wa kazi. Kanuni zilikuwa nzuri, maelekezo yalikuwa mazuri, hasa kanuni ya utendaji kazi na kuwa na ubunifu wa aina mbalimbali katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Kwa hiyo ninawasihi watu wote wanaoendelea kufika kwenye ofisi zetu, mfike kwa sasa, mtaenda kupata huduma zilizokamilika, maana tumepata mafunzo ambayo ni mazuri kweli kweli.
Leo sisi watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia idara ya utumishi na utawala tumeandaa kikao kwa ajili ya Watumishi wajibu wao na majukumu yao ya kila siku. Ni kikao chetu cha kawaida cha robo mwaka cha robo ya kwanza ya mwaka 2020-2021. Lengo la kikao kimsingi lilikuwa ni kama nilivyotangulia kusema, ni kukumbusha watumishi wajibu wao, lakini pia kutoa nafasi kwa watumishi kusema changamoto walizonazo, lakini pia kutoa mrejesho wa kikao kilichopita, mazungumzo tuliyofanya, lakini pia makubaliano tuliyofanya, kurejesha kile ambacho tulikubaliana. Kimsingi tumekuwa na kikao kizuri na chenye mafanikio, kwa maana ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa watumishi, tumewapa nafasi ya kupumua, lakini kikubwa zaidi ni tumeweza kuunganisha kile wanachokifanya pamoja na utoaji huduma kwa wananchi baada ya kupitia kanuni za maadili ya utumishi wa umma. Tumekumbushana namna ya kuhudumia wananchi, namna ya kutatua changamoto na matatizo mbalimbali ya wananchi, na kwa namna moja au nyingine tunamsaidia mwajiri kwa namna hiyo ili kuweza kutatua changamoto za wananchi. Lakini kubwa zaidi tunatia shime watumishi ili kuendana na kasi ya awamu ya tano na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika picha kubwa ya kuwahudumia wananchi.